Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema leo zaidi ya wanajeshi 900 wa Ukraine wamejisalimisha katika kiwanda cha chuma cha Azovstal mjini Mariupol. Wizara hiyo imesema jumla ya wanajeshi 959 wamejisalimisha tangu Mei 16, 80 kati yao wakiwa wamejeruhiwa. Wizara hiyo imesema wale wanaohitaji matibabu wamepelekwa katika hospitali moja iliyoko mji wa Novoazovsk unaodhibitiwa na Urusi. Jana Jumanne, mabasi yameonekana yakiondoka kutoka kiwanda kikubwa cha Azovstal na baadhi yao yakiwasili katika mji wa Novoazovsk unaoshikiliwa na wanajeshi wa Urusi. Video ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeonyesha wapiganaji wakiondoka kwenye kiwanda hicho, baadhi yao wakiwa wamebebwa katika vitanda vya wagonjwa na wengine wakiwa wameinua mikono juu na kukaguliwa na wanajeshi wa Urusi. Urusi imesema kwamba wapiganaji 256 wa Ukraine wamejisalimisha huku 51 wakiwa wamejeruhiwa. Ukraine imesema wanajeshi 264 wakiwemo 53 waliojeruhiwa wameondoka kwenye kiwanda hicho cha chuma na juhudi zinaendelea kuwaokoa wale ambao bado wamo katika kiwanda hicho. Taarifa ya mkuu wa jeshi la Ukraine imesema operesheni ya kijeshi katika mji wa Mariupol imefanikisha malengo yake na kwamba kamanda wa juu wa kijeshi ameamrisha wanajeshi walioko Azovstal kuokoa maisha na kusema waliopigana kulinda Mariupol ni mashujaa. Kujisalimisha kwa wanajeshi hao inaonekana kuwa ni ishara ya kumalizika kwa mapigano makali ya Mariupol, ambapo Ukraine inaamini kwamba maelfu ya watu wameuawa kufuatia mashambulizi ya miezi kadhaa ya wanajeshi wa Urusi. Mji huo umeharibiwa vibaya na Urusi imejitangazia ushindi kwa kuuteka na hivyo kuwezesha Moscow kudhibiti kabisa pwani ya Azov na sehemu ya mashariki na kusini mwa Ukraine, ukubwa wa Ugiriki. Hata hivyo, Urusi imeshindwa kabisa kudhibiti sehemu zingine, wanajeshi wake walioko katika mji wa Kharkiv ulioko kaskazini mashariki wakiondoka kwa kiwango kikubwa tangu walipofurushwa kutoka sehemu za kaskazini na sehemu zilizoko karibu na Kiev mwishoni mwa mwezi Machi.